Kikao chetu kimetambua kwamba kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, kamati kuu ya chama ndio ina majukumu ya mwisho ya kiutendaji kwa ngazi ya matukio ya kitaifa. Na kwa misingi hiyo basi imeamulika kamati kuu ya chama chetu iitwe ikae kwenye kikao maalum tarehe 16 na tarehe 17 ambayo ni Jumatatu na Jumanne ya wiki ijayo, kujadili pamoja na mambo mengine muhimu, kujadili swala la utekaji, mauaji, kupotea kwa viongozi wetu na giliba nyingine mbalimbali ambazo tumekuwa tunafanyiwa na serikali na Chama cha Mapinduzi. Hilo la kwanza. Ili yale yote hatimaye tunayoamua katika mkutano huu yakapate uhalali wa kikatiba, uhalali wa kikanuni na uhalali wa kiutendaji. Hiki chama kimesimama mpaka leo kwa sababu tumeheshimu sana katiba, kanuni na miongozo ya chama chetu. Hilo la kwanza. La pili, vikao vyote vimetambua kwamba pamoja na kwamba tumemaliza kumzika mzee wetu Ali Mohamed Kibao, bado tuna viongozi wetu muhimu ambao hadi sasa hivi hatujui wamewapeleka wapi. Kwa makusudi kabisa na kwa itifaki ndani ya chama chetu, vikao vyote vimetambua kwamba ndugu yetu Jacob Mlay, katibu wa chama wa wilaya ya Temeke, aliyetekwa na wenzake, hadi leo hatujui aliko. Ndugu yetu Dioniz Kipanya, katibu mwenezi wa chama chetu jimbo la Sumbawanga mjini, naye ni zaidi ya wiki 5 hatujui wamempeleka wapi. Kijana wetu Deusdedith Soka, mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema wilaya ya Temeke, naye hatunaye miongoni mwetu na hawajatuambia wamewapeleka wapi. Kombo Mmbwana, mjumbe wa kamati ya utendaji ya wilaya ya Handeni, ambaye walimteka, wakamtesa, wakamtweza, na huyu alikamatwa na watu wa Chama cha Mapinduzi wakishirikiana na polisi. Baada ya muda wa karibu wiki 5-6 ndo wakasema wanaye. Wamempeleka mahakamani kwa makosa ambayo yana dhamana, lakini eti wamefuta dhamana na mahakama imekubaliana wafute dhamana. Mtu aliyetekwa akatwezwa kwa zaidi ya wiki 5 bado amemweka rumande. Hawa ni watano ambao ni sehemu ya viongozi wenzetu ndani ya chama. Hawa ni wadamu yetu. Tunatambua wako Watanzania wengine wengi wanaendelea kuteswa na kuuliwa kinyemela. Sasa ndugu zangu wanachadema, vikao vyetu vimesema this must come to an end. Lazima jambo hili lifike mwisho. Na kwa sababu wao wamekataa kulifikisha mwisho, sisi tutawalazimisha walifikishe mwisho.